Hello, heri ya siku ya mwanamke duniani kwa Watanzania wote na wanawake wote duniani. Kwa majina naitwa Winfrida Shonde, mshauri elekezi wa masuala ya mazingira, lakini na mkurugenzi wa Teemo Africa, Teemo NGO. Leo hii mimi nilichokifanya ni kuhakikisha natoa tabasamu kwa wanawake wachache ambao nitakutana nao randomly. Kwa nilichokifanya cha kwanza, nilienda nikatoa pesa kiasi, nikaenda nikakutana na wanawake ambao najua wana uhitaji, wana biashara ndogo ndogo. Na hawa wanawake niliwapata kwa kuwauliza baadhi ya bodaboda na watu jirani wanamfahamu nani na nani ambayo wanadhani leo akitabasamu kupitia mimi itakuwa ni historia kwake. Kwa hiyo nilipata wanawake watano kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili wakaongezeka tena wanawake wengine ambao kila mmoja akawa anashare na mimi anafanya biashara gani, ana challenge gani na anataka nimshauri nini. Kwa hiyo baada ya hapo nilitoa ushauri kiurafiki, kujiweka kwenye mazingira yake na kumfanya awe rafiki, awe huru kuniambia kile kitu ambacho anatamani mimi nishare naye. Kwa hiyo nilianza na huyu mwanamke wa kwanza ambaye alinieleza biashara yake na nikampa moyo namna gani anavyotakiwa kufanya ili kuongeza mtaji na kuongeza mauzo na kuhakikisha kwamba kile anachokifanya kiwe bora zaidi. Lakini kikubwa nilimpa ujasiri wa kuangalia kwamba anachokifanya sio kidogo na wala sio kibaya. Anachotakiwa ni kufocus na kumwamini Mungu na kuamini kwamba kuna siku ataenda atafikia malengo yake kwa ukubwa. Kama ambavyo leo amekutana na mimi bila kutarajia, basi kuna siku nyingine Mungu ataenda kumbariki, atafanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi ambacho amekipata leo kutoka kwangu. Kwa hiyo nikamwambia, wewe ni mwanamke jasiri, wewe ni mwanamke mpambanaji. Lakini pia nikakutana na mwanamke huyu mwingine ambaye alinielezea biashara yake ya uji, na pia anauza kachori, naye akawa ananielezea changamoto anazokutana nazo, na nikampa moyo namna gani anatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba anaboresha biashara yake na anakuwa bora na ana furaha kila siku. Na kama hapo alifurahi sana, akawa amecheka sana na akasema kwamba kwa siku ya leo ameona ni kama miujiza kukutana na mimi na kuhakikisha kwamba kumbe inawezekana kufikia malengo kwa kile anachokiamini na bila kutumia nguvu nyingine ya ziada kufanya vitu vya shortcut. Lakini nikamwambia aendelee kuweka imani kwenye biashara yake na tukashangilia siku ya wanawake. Hawa ni baadhi ambao wanawakilisha wanawake wengi ambao nilikutana nao siku ya leo ili tu kupeana moyo. Kuna huyu pia alikuja na mtoto wake naye alinielezea, lakini pia naye huyu naye alikuja mwenyewe na wakawa wameelezea ni namna gani wanakutana na changamoto kwenye maisha yao. Kwa hiyo nikawapa moyo, nikawaambia ni nini wanatakiwa kufanya, ni nini wanatakiwa waendelee kukizingatia na ni namna gani ambavyo wanatakiwa waendelee kuonyesha ujasiri. Na kubwa kuliko yote niliwasisitiza swala la upendo na kuwa na umoja na kuwa na sauti, na kwamba sauti yao ikitumika vyema wanaweza wakahakikisha mambo mengi yakafanyika kwa ubora na kwa ukubwa na kwa manufaa ya nchi yetu. Baada ya hapo tukakubaliana kwamba tunatakiwa sasa twende sokoni kuhakikisha kwamba kila mwanamke leo anaenda kupata futari, anaenda kutengeneza futari kwa ajili ya familia yake. Na hata wale ambao hawajafunga niliwaambia kwamba wahakikishe leo wanatengeneza futari nzuri, ikiwezekana washare na majirani na watu wanaowapenda. Kuna wengine wakaniambia wana wadogo zao, wengine wakasema watawapa majirani zao. Nikawaambia kikubwa tu tuhakikishe tunanunua vitu vyote muhimu. Kwa hiyo na tulivyofika sokoni pia tukawa tunaangalia yale magenge ambao wanauza wanawake, ambapo pia tulikuwa tunataka kutumia njia hiyo kuwasapoti wanawake ambao wako kwenye huu mnada, ili na wenyewe waione siku hii ni muhimu kwao na kwamba imefanyika baraka kwao. Kwa hiyo ikawa hivyo, tukaanza kwa huyu mama, tukakubaliana kwamba kile tunachokinunua tunanunua kwa wote kwa pamoja, ili tuweke uniformity, tusimpendelee mtu na kila mmoja apate kile, hata kama ni kidogo, lakini tunahakikisha kwamba kila mmoja amepata. Kwa hiyo tukaanza kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anawekewa kile kitu ambacho anawekewa mwingine, ili ku maintain uniformity na kuonyesha kwamba siku ya leo ni siku ya umoja, siku ya furaha, siku ya kushare tabasamu na siku ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufurahisha familia zetu na tunaenda kuweka historia.
Kwa kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya hatufanyi tu kwa sababu ya sisi, lakini pia tunafanya kwa ajili ya kuonyesha jamii namna gani mwanamke akiamua kuonyesha upendo kwa dhati, basi atasababisha tabasamu. Lakini pia inawezekana pia katika kidogo ambacho tunakuwa tunakipata, tukiamua kushare kwa watu wachache au tukaamua kushare, kila mmoja akaamua chochote kidogo anachokipata akashare na wengine, basi kuna familia zaidi ya 10 au 5 zinaenda zina fariji. Umeona huyu mama amekuja na mtoto wake, unadhani huyu mtoto anajifunza nini? Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata huyu mama alikuja na mtoto wake, huyu mtoto pia anaweka kama baraka. Kwa hiyo tulianza hivyo, tukaenda kwenye kila genge, tukaenda kwenye kila mtu, lakini hapa tuliambiwa hili ni genge la mwanamke, lakini ametoka mara moja, tukamwambia atapeleka salamu kwa huyu mama kumwambia kwamba tulifika kwenye genge lake na tuhakikisha kwamba tunamuungisha ili na yeye awe amepata tabasamu. Kwa hiyo baba alifurahi sana kuwa ni mmoja wa mwakilishi, kwa sababu tunaamini kabisa pia baba wanasapoti kwa namna moja au nyingine kuhakikisha furaha za mama zetu na kuhakikisha kabisa kabisa katika familia zetu tunaenda kuweka tabasamu na kufanya mambo kwa ukubwa. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, tukaendelea huku tunashauriana kwamba jamani, sasa saizi tununue kitu gani, tumesahau nini, ili mradi tu kuhakikisha kwamba futari ya leo inakamilika. Kwa hiyo tukaenda tena kwa huyu mama mwingine ambaye anauza vitunguu, tukahakikisha tunachukua vitunguu vya kutosha, naye akawa haamini. Tukamwambia mama, tumekuja kwako sio kwa sababu tuna pesa, hapana, unataka tusababisha tabasamu. Hakikisha kila kitu tunacho, kila fungu unaloweka kwa mama huyu, basi hakikisha na kwa mama mwingine umeliweka. Basi mama huyu aliongea kwa maneno mengi sana, alikuwa akiweka vitunguu huku akituombea, akisali. Tukamwambia tumesababisha tabasamu kwako, basi tunaamini na wewe utaendelea kusababisha tabasamu kwa wengine. Tukatoka hapo tukaulizana tuende tukanunue kitu gani, wakasema tukanunue nyanya pia. Kwa hiyo tukaenda kwenye nyanya pia the same, tukahakikisha tumeweka kwenye kila mmoja, na huku tukiendelea kuwaambia wamama hawa maneno ya nguvu, maneno ya kuwapa ujasiri. Lakini wakati tunaendelea na safari yetu nikagundua kwamba kuna wanawake wameongezeka. Nikasema sio mbaya, kama wewe unavyomuona wewe ni mwanafunzi. Nikamwambia basi no problem. Naye akawa amechukua mfuko, naye akawa ameunga tela hapo kuhakikisha kwamba naye ana join kupata baraka hiyo. Nikaona sio mbaya, kwa sababu kila mmoja huwa anakuwa na bahati yake. Kwa hiyo tukaendelea, tukanunua kwa huyu mama, akatupatia chenchi yetu hapo. Baada ya hapo tukaenda kwa sehemu nyingine ambako walishauriwa mama wenzangu kwamba tukanunue kitu gani ambacho kimesalia. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda kwa mama huyu hapa mbele, ambaye yeye actually wakati tunaenda tulikuwa tunatafuta matunda. Tukawa tunashauriana tununue matunda kwa nani? Tukiangalia wababa wote ndo wanauza matunda. Kwa hiyo tukashauriana kwa ukubwa sana. Baadaye tulivyogeuka tukamuona huyu mama anauza maembe na ndizi. Tukasema sasa hapa nadhani twende kwa yule mama tununue maembe na ndizi. Tukisema tununue tena kwa baba hapa, tutakuwa tumewakatili wa mama ambao wana the same product na leo ni siku yao. Kwa tukaenda kwa huyo mama, alikuwa amekaa mwenyewe ana huzuni, anasikitika. Lakini tukasema mama, tukaanza kujitambulisha kwamba mama, sisi leo tumekuja kwako kwa ajili ya kukufurahisha. Kwa hiyo nadhani mnaona akaanza kutabasamu. Kaniambia sasa tunawekaje? Kweli niwe kwenye mifuko yote? Nikamwambia yes, hakikisha wewe weka mifuko yote, ndizi pamoja na embe, ili katika futari hii wanaotengeneza mama hawa pia wakumbuke kutengeneza juisi kwa ajili ya familia zao. Kwa pamoja na hayo, kama watatengeneza juisi, lakini kikubwa tu lengo ni kwamba kwenye chakula wanachokitengeneza leo pawe na matunda. Tukahakikisha hiyo uniformity, lakini kumbuka tulipita kwa mtu wa nazi pia, tukaenda kwa huyu mama akatuwekea vitunguu swaumu. Tumeenda, wakawa wanaendelea kukumbusha tumesahau Which kind of the product, I mean, tumesahau kitu gani ambacho kitaenda kukamilisha futari yetu ya leo. Tukakumbuka pilipili. Pilipili ni kitu muhimu sana. Tukasema sasa hatuwezi kutengeneza futari bila kuwa na pilipili. Kwa hiyo mama wakashauri kwamba ni bora tukaweka pilipili mbuzi. Tumetoka hapo tukasema jamani, hebu tukimbie kwanza, maana muda unaenda, futari tutakuwa tujiandaa. Tumeenda kwa huyu mama tukasema tuchukue viazi. Tukachukua viazi. Viazi mama haamini, ananiambia tunaweka viazi kwenye mifuko yote? Nikamwambia yes, tunaweka viazi kwa mama wote kwa sababu tumekuja kukupa tabasamu. Kwa akawa amefurahi na sisi wote tukafurahi. Akaanza kutuwekea viazi the same way kama tulivyosema tunaweka kwa usawa. Akawa analinganisha mifuko yote ili mradi kwamba tuhakikishe wote tumepata viazi kwa idadi sawa, asiwepo hata mmoja wa kupendelewa au kuongezewa zaidi. Kwa hiyo ikabidi awe anavigawanya kwa idadi ili kuepusha akimimina kwa jumla kuna mwingine anaweza akapata zaidi kuliko mwingine, kwa sababu leo tukasema leo tunaweka kwa usawa. Kwa hiyo mama akawa anakumbushana, jamani, bado huyu tumemwekea bado viwili havijaongezeka. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba kila mmoja anawekewa kwa idadi sawa ili kuweka uniformity. Akabakia mmoja ambao vilikuwa vimefeli viazi vitatu. Umeona mama akaonyesha kuna kimoja hichi hapa kimedondoka. Kwa hiyo ili itimie idadi, hebu ongezea na kile na kile ili sasa yeye awe happy, ili kuhakikisha kwamba asinyong'onyee kuona kwamba mbona mwingine kapewa viazi 8, mimi nimepewa viazi viwili. Mimi nikamwambia jamani, hebu chukueni kwangu basi, tupunguze kwangu. Nikawa nawaonyesha au tuongeze tena nani nyingine, akasema hapana, hivyo vinatosha. Tukaondoka tukaenda kwa mama mwingine, huyo anauza chumvi. Tukasema sasa tutanunuaje chumvi bila viberiti? Kwa hiyo tukahakikisha kwamba tunaweka na kila mmoja bunda moja la kiberiti ili kuweka uhakika wa kwamba moto utawashwa na chakula kitapikwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, tukawa tunaulizana kuna kitu tumesahau jamani? Hakuna tulichokisahau. Kweli mna uhakika hamna tulichokisahau? Hakuna. Mmefurahi kabisa. Mama akasema kwa kweli leo tuna furaha sana. Leo ni siku moja ya baraka sana, na kweli tabasamu nililokuwa nalitafuta siku ya leo nililiona, kwa sababu nilikuwa natafuta tabasamu ambalo halina kulazimisha, ni tabasamu la kutoka naturally, kutoka ndani. Kwa hiyo tukasema hivi, tumemaliza mambo yote, inabidi sasa tukumbuke swala la mazingira. Wanawake tukaenda tukafanya kampeni ya mazingira, tukakuta huyo mama anauza miti, na tuhakikisha kwamba tunaweka kampeni ya mazingira na kuhakikisha kwamba kila mwanamke, na kuwapa funzo kwamba kila mwanamke anatakiwa awe sauti ya mazingira. Tukaongea hapo na kila mmoja akashika mti wake. Baada ya hapo tukaanza safari ya kuondoka kurudi kijiweni tulipokutania ili tuagane vyema. Lakini nikiwa njiani nikakumbuka kwamba hawa wanawake kuna walioniambia wana biashara ya uji, wengine wanauza kachori, wengine wanauza samaki. Nikaona kuwapa vitu tu vya futari bila chochote inakuwa sio sawa. Basi katika mitaji yao hiyo midogo midogo, basi nichangie. Kuna wengine ambao pesa niliyowapa ilikuwa ni inatosha mtaji au kuongeza nusu ya kile anachokifanya, wengine inatosheleza kabisa kuongezea kwenye biashara yake. Nikamwambia hii pesa kwa biashara ulioniambia ingawa ni ndogo, basi nenda kafanye nyongeza na kuhakikisha biashara yako inakuwa bora kuanzia leo. Na hapo ulipoanzia sio mbaya, endelea kufocus. Nikawapa moyo na kwamba Mungu ataendelea kuwasaidia. Kikubwa tu waendelee kusimamia yale wanayoyafanya, waendelee kusali na waendelee kumshika Mungu. Na kila mmoja kwa imani yake ajue kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke anaweza. Na nikawaambia kuhusu NGO yetu inaitwa Teemo, nikawaambia kuhusu kampuni yetu Teemo Africa, na nikawaambia kwamba mimi si chochote, lakini mimi ni mshauri wa elekezi wa mazingira. Kazi yangu naelekeza masuala ya mazingira, nafanya Environmental Impact Assessment EIA na Environmental Audit, nikawa nawaelezea. Nikawaambia pia mimi ni balozi wa masuala ya mazingira Tanzania. Kwa ndo maana tulivyotoka pale tukaenda kwenye miti. Lengo ni nini? Ni kwamba nyie wanawake nataka muwe sauti Kuu ya mazingira, na tunaondoka na kwamba mwanamke na mazingira inawezekana. Na nikawa nawakumbusha hapo, ni promise, nikikuongezea mtaji huu utahakikisha unatunza mazingira. Wakaniambia dada, tunakupromise tutatunza mazingira. Lakini baadaye nikagundua kwamba katika wale mama walioongezeka baadaye, basi kuna wengine sijasikia historia zao. Wakanipa historia zao kwa ufupi, nikafurahi na wenyewe nikawa include kwenye swala la percentage kidogo au kiasi kidogo kitakachoenda kuwasaidia kwenye biashara zao. Walivyoniambia kwamba kila mmoja ameshapata, nikakumbuka kuna huyu mtoto tumezunguka naye sana. Nikamwambia basi naye viatu vyake hivi amenunua shilingi ngapi? Akanitajia bei. Nikamwambia basi kamuongezee pia viatu anunuliwe, kwa sababu naye pia amefanyika baraka kwetu. Basi wakafurahi, tukaongea kampeni yetu ya kuhamasisha masuala ya mazingira, lakini pia nikawasisitiza kwamba hili nililolifanya leo limefanyika randomly, lakini pia lisije likahusishwa na swala lolote lingine zaidi ya kuweka tabasamu kwa wanawake na kuonyesha wanawake wanaweza. Lakini tulivyogeuka tukasema kuna hawa bodaboda ambao wamekuwa ni kama wanaotusaidia sana kwenye masuala ya usafiri, na pia wao ndo wamekuwa champion katika kuhakikisha kwamba wamama hawa wanafika hapa salama. Basi tukawashukuru na wao pia tukasema basi na nyie kwa vile mmetusaidia, kila mmoja apate nauli kwa wale waliowabeba wamama hawa na wahakikisha wanafika majumbani kwao. Lakini pili, wababa nyie, bodaboda nyie, natamani leo pia mfuturu, kwa sababu imekuwa ni desturi yangu kuwapa bodaboda hawa pesa kidogo kwa ajili ya kufuturu. Ananiambia kwamba leo jioni tunataka kufuturu kitu fulani. Kwa hiyo nachangia kuhakikisha kwamba wanafuturu. Sasa hapa kuna mmoja akawa anaelezea kwamba the last time nilivyotoa ile pesa kidogo kwa ajili ya futari, waligawana kidogo. Nikawaambia kuanzia sasa hatutakiwi kugawana pesa, tunatakiwa kushare. Kama tunanunua uji, tunanunua nini, tunakunywa wote kwa pamoja, ili mradi hata yule ambaye hajafanya biashara kwa siku husika ahakikishe pia na yeye anaweza kufuturu. Hata kama tumenunua uji wa shilingi 5,000, tuko bodaboda 20, basi huo uji wa 5,000 kila mmoja awekee kwenye kikombe na kuhakikisha kwamba wanafuturu kwa pamoja. Baada ya hapo wamama walinishukuru sana na nikawasisitiza kitu kikubwa nilichowaambia wanawake wenzangu ni kuwa na sauti ya mazingira, lakini pia nikawaambia na wote waliopo hapo, tunachokifanya hapa ni kuleta tabasamu siku ya wanawake duniani, kukumbushana, kuonyesha kwamba wanawake wakiamua jambo linawezekana, lakini Tanzania yetu kuishi kwa amani na furaha inawezekana, lakini kupendana, kusaidiana kwa kidogo, sio lazima tuwe ndugu, sio lazima tuwe tunafahamiana. Kwa mfano nyie hapo mmeona tumekutana leo kwa mara ya kwanza na hatujai kuonana, na hata mimi sikujua kwamba nitakutana na mwanamke gani na wa namna gani, lakini hii yote imetokana na upendo na imani yangu kwenu nilionayo. Sasa basi, kila mmoja achukue namba yangu ya simu. Kama kutakuwa na jambo lolote ambalo anatamani nimshauri au anatamani nimpe au anatamani linamchanganya, basi hakikishe anapata namba yangu. Na nikatoa hela ya vocha kuhakikisha kwamba kila mwanamke ataenda kujiunga bando lake la wiki, ili wiki hii sasa ya wanawake duniani iwe ni wiki anaweza kuwasiliana na wateja wake, aweze kumpigia simu bodaboda, aweze kupiga simu sokoni, afanye jambo lake kwa akamchagua kijumbe ndio aliyempa hela ya vocha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wote wanawekewa bando kwenye simu zao. Baada ya hapo nikawageukia bodaboda, huyu akasema mimi mnaniambiaga nakula hela nikipewa, basi mimi naomba nipeni mimi. Kwa hiyo tukasema jamani, tuchague mtu ambaye tukimpa kweli tutapata futari leo. Bodaboda wote tutakunywa kama ni uji, wakati wa kufuturu pale tutapata kitu cha kufuturu. Wakawa wanabishana hawa, manake mara nyingi nikitoa pesa wao ndo huo wanapokea. Kwa hiyo leo wakasema leo apokee mtu mwingine, lakini at the end of the day wakapropose aende huyo huyo ambaye yeye ndo ataenda kuwanunulia wote futari ya leo. Nikamwambia kameramani, haya Naombeni tuondoke jamani. Tukagundua kwamba hatujaagana, kwamba sasa tunaaganaje kizembe, basi tushikane hata mikono. Kwa hiyo tukaanza kuagana kwa kupeana mikono ya heri na baraka na tabasamu, na kuhakikisha kwamba siku ya mwanamke duniani leo, Teemo Timu Afrika, tunaimaliza kwa kupeleka tabasamu kwa wanawake. Na naomba leo nitumie siku ya leo kuambia wanawake wote duniani, kupendana inawezekana, kuwa na bidii inawezekana, kufanya kazi kwa umoja inawezekana, na kufanikiwa na kufikisha malengo yetu inawezekana. Lakini pia kushare furaha kwa kile kidogo tulichojaliwa inawezekana. Kwa hiyo naomba leo utakapopata video hii, hebu hakikisha unamfikishia mtu mwingine, Mtanzania mwingine, ili tabasamu tulilosababisha leo uhakikisha unalipeleka tabasamu hili kwa watu wengine wengi. Kwa maana gani? Ili Tanzania tunaitaka ya furaha, ya amani, ya upendo tuitengeneze wenyewe. Nawatakia wanawake wote heri ya siku ya mwanamke duniani, Tanzania na duniani kote.